Kama tunavyojua, maamuzi haya ya kuongeza pensheni jamii yalifanywa mwaka jana na mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na yeye alisisitiza kuna umuhimu kwamba tumekwenda na pensheni jamii, na Zanzibar ilikuwa maamuzi haya ya kuwa na pensheni jamii ilikuwa ni katika nchi pekee katika Afrika Mashariki ambayo imekuwa inalipa pensheni jamii. Tokea maamuzi yalipofanywa na rais wetu wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein kusema kwamba kuna umuhimu wa wazee wetu hawa wenye umri wa miaka 70, wedha umekuwa mtumishi wa umma au hujawa mtumishi wa umma, kuna umuhimu wa kile chochote ambacho kinapatikana kidogo basi tugawane. Kwa hivyo alifanya hayo maamuzi na alikuwa ni maamuzi ya nguvu, maamuzi ya kimageuzi, kwa sababu kuna nchi nyingine zilikuja kujifunza kwetu, inakuwaje, tumewezaje kufanya maamuzi kama haya. Kwa hiyo tulipofanya hayo maamuzi, pensheni jamii ikawa inalipwa kwa kiwango cha shilingi 20,000. Lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi akasema kwamba kuna mabadiliko, uchumi umebadilika, maisha yamebadilika, akasema basi kuna haja angalau ya kuongeza kile kidogo ambacho tunakipata na kifike kiwango hichi. Sisi walipotukabidhi kazi ya kufanya uchambuzi, tukamshauri mheshimiwa basi tuongeze kwa 100%, yani tutoke 20,000 twende 40,000. Mheshimiwa akakubali kwanza, lakini aliponyanyuka tulipokuwa tunamaliza ile kazi akarudi akasema hapana, wazee wetu hawa wamefanya kazi kubwa sana, wametoa mchango mkubwa kustawisha hali ya nchi yetu na serikali. Kwa hiyo tuongeze na 10 iwe kwa sasa 50,000. Kwa hiyo tukawa tumeongeza hiyo pensheni jamii kwa kiwango cha 150% kutoka 20,000 mpaka 50,000. Na alitoa ahadi na nyinyi mlimsikia kwamba pindipo hali ya uchumi itakuwa inaendelea kuimarika, basi tutakuwa kiwango hiki tunakiongeza. Kwa hiyo hiyo ndio historia ndogo, lakini maamuzi mapili tukasema kwamba kwa sababu ile 20,000 ilikuwa ikitolewa mkononi, lakini wenzetu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ndio walikuwa wakitoa. Lakini kwa sababu swala la fedha kwa ujumla wake ni swala ambalo linasimamiwa na wizara inayohusika na masuala ya fedha. Kwa hiyo tukatakiwa sisi sasa tusimamie utoaji wa ile pensheni. Lakini si hivyo tu, kwa sababu nchi inakwenda katika mageuzi ya kiuchumi na ya kimifumo, na sasa mambo mengi tunafanya kupitia mifumo ya kidijitali. Tukasema basi hawa wazee wetu sasa na wao waanze kutumia, yani kwa pamoja nchi yetu tuwe kwa pamoja tunatumia mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo kazi hii tuliwakabidhi wenzetu wa Benki ya Watu wa Zanzibar, ambayo ndiyo benki ya serikali, tukasema kwamba tuanze sasa kuwapatia wao walisimamie, tuwapatie wazee wetu. Lakini tunajua mabadiliko yoyote ni lazima yatakuwa yanakuja na changamoto. Mara ya kwanza wakati ambapo tumeanza kutoa pensheni hii kupitia mifumo ya kibenki, basi kulikuwa na changamoto, wazee hawajakubali, wanasema kulikuwa kuna mnatusumbua, tunasumbuka, wengine hatutaki mambo ya benki, bora mtupe vile vile. Kuna wengine walidiriki hata kuniambia kama mnatupa dhiki kama hivi, basi bora turudi kule kule tutupe shilingi zetu 20,000 alafu tuondoke. Ikawa hali ngumu kidogo. Lakini tuliichukua kwa sababu ndiyo changamoto ya mabadiliko. Mabadiliko yoyote ambayo yatakwenda kutoa matokeo mazuri ni lazima yaume. Kwa hivyo hizi changamoto zinazotokea kwetu sisi tunasema ndio tunapata kujirekebisha zaidi. Kwa hiyo leo hii tumeanza toka wiki iliyopita, Tukaamua, Mheshimiwa DC, tuliamua twende kila wilaya. Tulisema kwamba tukienda katika kila mkoa wazee wetu ni wengi na kila mmoja atataka kuzungumza, na hatuna eneo kubwa la kuweza kuaccommodate wazee wa mkoa. Tukasema basi tukajigawa kwamba tutakwenda katika kila wilaya. Kwa hiyo tulianza na wilaya ya mjini na leo tuko hapa. Tulikusudia na kesho tumalizie wilaya ya Magharibi, Magharibi B, lakini sasa kuna kazi ambayo itabidi tushiriki, nadhani na wewe pia tuko pamoja. Kwa hiyo tutaisitisha halafu tutaangalia utaratibu mwingine. Kwa hiyo madhumuni yetu leo ya kuja hapa, kwanza tusalimiane, alhamdulillah tumeonana, lakini la pili kukusikilizeni nyinyi, kukusikilizeni changamoto mnaokumbana nazo, pengine maswali. Tunataka vile vile na ushauri kutoka kwenu, nini hasa tufanye ili kuona zoezi hili linakwenda vizuri. Nia ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ni nzuri kwa wazee wetu.
Ni matumaini yangu wazee fursa hii mtaitumia vizuri. Mheshimiwa Waziri, sisi tumeshukuru sana na tumefurahi baada ya kusikia kwamba mnataka kuonana na uwakilishi wa wazee wanaopata pensheni jamii, kwa sababu kumekuwa na baadhi ya changamoto ndogo ndogo, wazee mara nyingi wanalalamika lalamika. Kwa hiyo ndio maana ukajitoa ofisini na kuja kukutana na wazee hawa wakiwakilisha wenzao kwa ajili ya kuwasikiliza. Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kutoa pongezi za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa namna anavyowajali wazee wote nchini. Mheshimiwa Rais amekuwa na mapenzi makubwa sana na wazee, na ndio maana tunaona mambo ya wazee kila siku yanakuwa mazuri. Uamuzi wa Mheshimiwa Rais wa kuiongeza pensheni jamii si jambo dogo. Waswahili wanasema kupata hakuna kudogo. Alhamdulillah, kila unachokipata unatakiwa ushukuru. Kwa muda mchache, pengine jambo hili alikuwa ajipange nalo kwa muda mrefu, lakini kwa muda mchache baada ya kilio na matakwa, lakini na mwenyewe na mapenzi yake makubwa kwa wazee akaamua kufanya hivi. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, katika wilaya ya Magharibi A hadi Machi mwaka huu tuna wazee wanaopata pensheni jamii 1829. Kati ya hao wanawake ni 1087 na wanaume ni 742. Tunashukuru sana. Na kila siku kazi ya kuongeza wanufaika wa pensheni jamii imekuwa ikiongezeka, kwa sababu umri wa wazee kila mwezi wazee wanaongezeka. Kila mwezi tunapata namba mpya za wazee wanaofika umri wa miaka 70.
Katika sheria ya Kianga tunao wakala pale kwa sheria wa zamani, yeye wakala yule hakati pesa. Namshukuru kwa maelezo ya wenzangu kwamba mawakala wengine wanafanya hilo, hayo itakuwa upande wao wenyewe, lakini sisi pia wakala wetu wa Kianga anakwenda vizuri. Lakini niseme tu kwamba nishukuru sana serikali yetu ya Mapinduzi, mwendelezo huu ambao serikali imechukua toka marehemu Karume, muasisi wa nchi hii, mwana mapinduzi halisi, alilitoa hili toka baada ya kushika matamu ya mapinduzi, akaandaa wazee mpaka akajenga nyumba zetu pale za wazee. Kwa hiyo mtiririko wote viongozi waliokuja wanafuata nyenzo hiyo na maelekezo hayo. Tuwashukuru sana kila awamu inayokuja, lakini sehemu hii ya mwezi ya 8 mheshimiwa ametumaliza, kwa sababu kitu alichofanyia wazee Hatukutegemea itafikia hivyo pata 50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu azidishie afya njema viongozi wetu wa Tanzania wakuu, kuanzia mama mpaka yeye, tupelekee salamu zetu kwao.
Amin.
Mimi naomba tafadhali benki watufahamishe ni tarehe gani hasa inatakiwa tuende benki kutoa pesa, kwa sababu saa ingine unaenda unaomba pesa hazijaingia. Kwa hivyo tunaomba tafadhali. La mwisho, namshukuru rais wetu kwa kutoa ruzuku hii bila ubaguzi. Bora wewe ni Mzanzibari na umefikia miaka 70 unapewa haki yako. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na wazazi.
Wazee, kama alivyosema waziri kwamba hakuna makato yoyote kwa sasa hivi atakaenda kutoa pesa kwa mawakala, na kama alivyosema ni vizuri wakati unapata huduma kwa mawakala uwe na risiti. Kwa hiyo ile risiti yako kama umetoa 50,000 na risiti ikasoma 50,000 vile vile, alafu amekupa 48,000 ama 45 ama 40, basi usiondoke umwambie akupe pesa zilizokuwemo katika ile risiti yako zile zile. Kama 50,000 imetoka kwenye risiti, basi upate 50,000. Lakini kama amekupa risiti imeandika 48,000 na akaunti yako tumeiweka kwamba haina makato, basi ile 2,000 yako itakuwepo kwenye akaunti yako bado, yeye hana uwezo wa kuichukua. Kwa hiyo hiyo nilitaka nitoe maelezo ili muweze kuelewa. Kama imebakia umetoa risiti yako inasoma 45, basi 5,000 yako bado itakuwepo kwenye akaunti yako, siku yoyote unaweza ukenda ukaichukua. Na kuhusu watendaji wetu, kama Mheshimiwa Waziri alivyoeleza kwamba tayari kutokana na hizi changamoto na kwa njia ya kuiboresha ili zoezi kila siku kama alivyosema tutaweka hao vidirisha maalum kwa ajili ya kuhudumia wazee. Mtakapofika pale hamtosumbuka kwa miezi hii inayokuja mbeleni insha Allah. Lakini vile vile tumeboresha kwa kuwapa elimu wale watendaji wetu, kwa sababu kama tulivyosema akaunti zenu tumeziset kwamba hazina makato yoyote. Lakini kama hujajitambulisha kama mimi ni mzee wa pension jamii, yeye huwa akikupa salio ya kwenda kutoa huwa anawacha akiba ya pesa ambayo zitaenda kukatwa kama chaji ya mteja kwenda kutoa pesa pale kwenye kidirisha. Kwa hiyo huwa anaziweka pembeni akupe balance ambayo wewe ukienda kutoa tu pale utapata. Lakini akijua kama wewe ni pension jamii, basi atakupa salio lako kamili, ukienda kutoa pale utatoa pesa kamili. Na hata akikupa hiyo pungufu ukienda kutoa, kwa sababu tuna set kwenye system ndio inaokata, sio mtu pale kwenye tela ama kwenye kuelekesha na wakata, ni system inakata ile chaji yako. Kwa hiyo hata kama akikupa balance pungufu, japo sio lengo lako, ile pesa huwa inaendelea kuwepo kwenye akaunti yako. Kwa hiyo utakapokuja mwezi unaofuatia balance ile utaikuta. Na kikwazo kikubwa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni ile minimum balance ambayo tayari tunaifanyia kazi, kwamba kwa mara ya kwanza ukiweka pesa kama wewe mnufaika kwa mara ya kwanza, huwa kuna kiwango cha chini cha pesa kinatakiwa kibakie, huwa hakizidi shilingi 5,000 kwenye akaunti yako. Kwa hiyo kile kinakuwa kinakuwepo kama kinalinda ile account. Sasa na hii tumeshakubaliana kwamba tunaenda kuiondoa, kwa hiyo haitokuwepo. Kwa hiyo hata kwa mara ya kwanza utaenda kupata hii huduma, basi pia siku ya kwanza ile ile utapata pesa zako kamili.